Jana. Maana yake ni ubaya umerudi. Yaani makolo kama walikuwa wanaamini mwaka huu timu yao ni nzuri, basi kweli ubaya ubwela. Ubaya umerudi. Yaani ile timu yao, ubovu wao, matatizo yao yamerudi. Kwa hiyo ni msimu mwingine wa ubaya ubwela. Nimeelewa sasa. Wale wadanganya ngai basi waelewi kodi. Kumbe walikuwa wanawapumbaza mashabiki wao kwamba ubaya umerudi, au umerudi kweli tumeuona. Maana ubaya wa safari hata on target hauna.
Nataka kuinject ubaya ubwela Ali. Nataka kuinject ubaya ubwela kana.
Ndio nilikuwa sielewi. Yaani kumbe maana yake ni ubaya umerudi. Kwa hiyo ule ubovu wao, ubaya wao mwaka jana ule ndio umerudi. Kwa hiyo mashabiki na wao wabidi waelewe kwamba ubaya unapokuwa wanaambiwa ubaya ubwela, maana yake ubaya umerudi ndio ule wa jana. Vilio watu wanataka kufa. Hapo waandishi siko vizuri leo, sisikii kuongea.
Hiyo kauli umesikia wapi?
Nitaongea negative kuhusu supu. Wewe mjinga hii.
Hiyo kauli umesikia wapi?
Semaji, mlikuwa mnasema mnataka walalamike. Mwanzoni walisema nyie mtalalamika.
Ambia wao. Na sisi uzuri Yanga tuna nukuu na kuhifadhi kila kitu. Yuko mtu mmoja mlienda kumhoji akasema, wakati sisi tukipiga kelele kuhusu haki, mtu mmoja akasema Yanga watalalamika kwa milango yao yote ya fahamu. Si ndio? Haya basi. Nani anatumia milango mingapi ya fahamu sasa hivi leo Jumapili? Leo Jumapili nataka nijue milango ya fahamu inayotumika kulalamika.
Kwenye milango ya fahamu.
Yaani kuna mtu ana dukuduku limemkaa hapa, anaishia kuposti tu. Wewe Kamara, Kamara, nitakufuata. Oh, unajua kijijini kwao wewe.
Ita mara ngapi?
Amesema ataongea leo.
Ataongea leo. Atuambie muda twende live. Waandishi si kuongea leo, siko vizuri, nitaongea negative.
Ali, kuna tofauti gani wa supu ya leo na siku ambazo wameshakunywa nyuma?
Hii supu ya leo ni supu exclusive kwa sababu ni supu shona mdomo hii. Kushona midomo. So kwa supu ya leo ina utamu kabla hujainywa. Supu ya leo ni tamu sana sana, ina feelings tamu kweli kweli, ina hisia tamu.
Sema kimoko kimoko ni kama kimeenda ukoko.
Lete ndimu. Kile kimoko kile ndimu hamna. Kile kimoko leo ndio maana tumetumia ndimu nyingi hapa. Maana tumeona watu wanachafukwa. Kwa hiyo tumekuja na ndimu, ndimu kata shombo, umeona ile?
Nini?
Ndimu kata shombo ile. Udadadeki.
Na leo slogan ni hivi nimeona.
Sijisikii kuongea leo, siko vizuri. Kila siku na hapa ushirikiano. Leo nitaongea negative. Nyewe waandishi mmeona pale kuhusu supu? Sisikii kuongea, siko vizuri. Mjinga nini?
Ahmed
Hajapost chochote. Asiwezi kuwasiliana naye mimi. Hapana, hawezi kunywa sumu. Hawezi kunywa sumu. Yaani leo ndo analipa kila neno alilokuwa akilisema. Jana niliwapa code ndugu zangu waandishi wa habari. Nikawaambia muindaji yoyote mzuri huwa anapiga kelele wakati wa kurudi. Ameshapata kitoweo chake anarudi, watu waje kumpokea. Mwindaji wa hovyo anapiga kelele akiwa anaenda. Utapata wapi lindo? Utakuwa unashtua tu swala, unashtua anakimbia. Mwindaji mzuri ndo mimi hapa. Leo narudi napiga zangu supu na enjoy. Waindaji wenye kelele kelele ndo kama hao. Kesho wote hata posti kitu leo mpaka kesho. Hamtaona post. Aongee aone, hawezi kuongea. Mkwala tu mtu anaongelea Instagram, njoo ita waandishi ongea. Gine mtu anajua nauli ya Gine kwanza.
Na wao wenyewe wanaamini bila referee hamkuwa na uwezo wa kuwafunga. Yaani bila referee hamkuwa na uwezo wa kuwafunga wanavyoamini.
Ndio maana tumeshakubali hapa. Mechi ijayo refari wakati ya Ahmed Ally, kibendera wa kwanza awe mwenyekiti wa bodi, kibendera wa pili awe mwenyekiti wa timu. Alafu ngoma ipigwe. Na hiyo mechi isichezwe kwa Mkapa, iende Bunju. Sisi mashabiki wa Yanga wataangalia tu live kupitia YouTube, wajae na mashabiki wao. Hivi nyie angalieni, unafika muda Master Gamondi anamuinua Clatous Chota Chama, anamtoa Stephane Aziz Ki uwanjani. Wakati huo huo yule muhamasishaji wao anamuingiza Kijiji, eti Kijiji aje kushirikiana na Baba Esther wamkabe beki wa Yanga. Hivi unaelewa wewe? Yaani kuna mtu kafanya sabu kaongeza beki mwingine, mabeki wawili, sio kumkaba kiwinga wa Yanga, wamkabe beki wa Yanga. Alafu eti watu hao wanataka kuifunga Yanga.
Nyie waandishi nyie, waambieni wawaambie ukweli. Yaani wale wanaumia na mengi. Hichi kimoja hichi kinawaumiza kwa vitu vingi. Sasa waambieni waambie na watasema hii dukuduku loka hapa hii watalitoa tu. Hii imewauma vibaya, hii imewauma sana.
Ipo siku wataongea.
Hii moja hii imewauma mno kuliko zile tano. Tano zile hazikuwauma, ila hii moja hii imewauma sana. Kwa sababu hii walikuja na kila kitu. Hapa tumewapa pap.
Misheni yenu imeanza kutiki kwa sababu alama 5 amedondosha mpaka sasa.
Wewe si nikwambie? Nikwambie eh? Tulia. Sasa bado neno langu la mwisho la kuchukua ubingwa mapema. Nilimpa hadi tatu kwamba Makolo hawatashinda mechi tano. Nikamwambia mfululizo, yes hawatashinda. Nikamwambia tarehe 19 watachezea, tutaweka gap. Nikawa sina kale pointi 4 au 5, zimekuwa 5. Bado moja ya kutoa ubingwa mapema. Kwa sababu msimu huu naona ushindani utakuwa sasa kwenye nafasi ya pili. Singida, Fountain Gate, Azam kama wanaweza kujitafuta watashindana na nafasi ya pili. Ila Yanga atachukua ubingwa mapema sana msimu huu inshallah.
Dalili ushaziona semaji?
Siko vizuri eh? Leo siko vizuri, sijisikii kuongea sana.
Bango vipi uliahidi jana?
Taongea negative kuhusu nyama zangu hapa.
Bango vipi imekaaje?
Bango lipo. Hatuachi kitu.
Haichukui nafasi ya daktari kwenye bango.
Na niwaambie sasa, tarehe 26 tuna mechi Arusha. Tuna supu nyingine Arusha. Tuna supu nyingine Zanzibar, mechi na Singida. Kwa hiyo kuna supu tatu zinafuatana. Kuna supu hii, kuna supu ya Arusha na kuna supu ya Zanzibar. Supu ya Arusha itasimamiwa na mratibu wetu na wanachama wa Yanga. Supu ya Zanzibar ipo chini ya Vice President Arafat Haji. Tutakunywa supu Zanzibar, wote wa Zanzibar. Hiyo exclusive nimewapa. Kuna supu Arusha, kuna supu Zanzibar.
Hongereni, dua ya watoto imetiki ile dua.
Dua
Ile dua siku moja kabla ya mechi. Ndio mambo yenu.
Sisi tumewekeza kwa Mwenyezi Mungu. Tunaomba dua. Wao wanawekeza kwa mizimu. Mlikuwa mnawahoji nyinyi kutaka Mungu wakawa wanasema mechi hii tunaicheza Kiswahili, ndio Uswahili ndio huu.
Ile ya Kisugu uliposti video ya
Oh, mechi hii tunaicheza Kiswahili ndio huu Uswahili huu. Udadadeki. Uswahili ndio huu wameuona huu. Sasa hizo wamepoteana. Kila mtu anamtegea mwenzake. Anza kuposti wewe. Tuone mashabiki watasemaje. Leo siko vizuri jamani eh. Sisikii kuongea, nitaongea negative.
Ng'ang'ania kauli.
Ataongea nini?
Wewe mjinga nini wewe? Hivi kile kibao kikufika kile? Unaona kuna kibao kilipita.
Muulize Jadu semaji. Kilikuwa cha Jadu. Alikuwa Jadu.
Alipitishwa kibao, wewe mjinga nini? Tuache hasira. Huu mchezo hautaki hasira. Huu mchezo hautaki, tuwe na subra.
Makamu anasema
Wewe ukijua huku wenzako wanajua huku. Kwa hiyo acha hasira. Twende taratibu. Taratibu. Hamna hasira.
Vice anasema